Ni Samitambo hapa kutoka Onpointgraphics na karibu sana kwenye channel yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili mradi tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwenye video hii nitaenda kukuonesheni namna tunavyoweza kufanya kuweka outline kwenye maneno yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza nitaandika maneno yangu hapa. Ni fonti ambayo nimetumia fonti aina ya Montserrat, na hapa nikaweka bold italic na ukubwa nikaweka 106. Kwa nitachofanya nita select hapa, nita right click na nitaenda ku create outline kwa ajili ya kuondoa katika mfumo wa maneno kwenda mfumo wa shape. Baada ya hapo nitaenda kwenye object, kisha nitakuja kwenye path na kisha nitaenda kwenye offset path. Kwenye offset path hapa offset nitaacha 10 pixels, joins nitaacha miter na miter limit nitaweka 4 na kisha nita press OK na itaonekana kama hivi. Na baada ya hapo nitaenda kwenye window, kisha nitakuja kwenye pathfinder. Nita select pathfinder, itakaa kama hapa hivi, na kisha nitakuja kuselect hii hapa unite. Nita select unite, maneno yangu yote yatakuwa katika muundo mmoja kama hivi, na nitakuja kwenye appearance, nitaondoa hii hapa color fill, nitaweka none, na kisha kwenye stroke nitakuja kuongeza stroke yangu hadi 2 au 3, whatever unavyohitaji wewe mwenyewe. Na baada ya hapo itakuwa tayari tumeshafanya au kuweka outline kwenye maneno yetu, na itakuwa inaonekana kama hivi inavyoonekana. Ni simple tu, kwa hata wewe unaweza kuitumia. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotaka kuelekezeni. Asante, hakikisha umefanya subscription ya video yetu. Tukutane kwenye video zingine ambapo tutakuwa tunafundishana mbinu mbalimbali kwenye program ya Adobe Illustrator. Asante na kwaheri.